Na Doumbia binafsi simuoni baada ya dirisha dogo.
Doumbia
Simuoni dirisha dogo la, simuoni dirisha dogo la usajili.
dirisha dogo
Sitarajii kumuona ndani ya klabu ya soka ya Simba.
hili
Sawa, inawezekana kuwa ni striker lakini sio kwa daraja la klabu ya soka ya Simba.
naweza nikasema nguli kabisa katika upande wa soka, David Kampista. Kwa hiyo makaka, mambo yanasemaje?
Baba, mimi niko sawa. Mambo yanaenda vizuri. Tuko imara. Msimu wa wanasema msimu wa maembe ngedere huwa kondi. Msimu ambao ligi mbalimbali zimerejea.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kupata burudani. Tuko vizuri.
Sasa
Nipo hapa nyumbani leo, umenikuta nyumbani kwangu kabisa, nimepumzika.
leo umetulia weekend.
Nimetulia. Karibu sana.
Asante. Bwana, shukrani sana. Bwana David Kampista, kuna mambo mengi sana yametokea kwenye soka. Haswa haswa kati ya yote tuanze na la jana lililotokea kwa mnyama mkali Simba Sports Club. Of course Simba amekuwa akifanya vizuri sana tangu msimu umeanza, lakini mambo ni kama yanakuwa mabaya. Mashabiki wa Simba pia hawafurahishi. Imekuwaje mnyama mkali anaweka rekodi kwa kupewa kadi tatu mfululizo mechi tatu tangu ligi ianze?
Umegusia ishu ya kadi nyekundu kwa klabu ya soka ya Simba. Tuseme tu ya kwamba kwanza pongezi kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kuileta teknolojia ya video support ambayo inawasaidia waamuzi kujiridhisha kwa maamuzi ya matukio yaliyotata uwanjani. So tumeshuhudia mara kadhaa tangu msimu umeanza kuna mabao yalifungwa ambayo yalikataliwa baada ya waamuzi kujiridhisha mara mbili. Ingekuwa kama asingepata huo usaidizi, obviously kuna timu zingekuwa zinanufaika licha ya kwamba isingekuwa ni sahihi kupata hayo matokeo.
Kwa upande wako wewe, ukiachana na swala la kuonewa, labda zile rafu ambazo Simba wanazifanya na kupewa kadi nyekundu, labda imekuwa labda ni kuto kuwa makini ama namna gani vipi?
Ni game situation tu sometimes. Ukiangalia kwa mfano ile ya David Kameta, ikaja ya Ibrahim Jabbar, lakini pia tumeiona ya jana ya Anthony Mligo. Ya Kameta no doubt kadi nyekundu na ni ya kimpira unaweza kusema.
Ndio.
Unajua inaweza kumtokea mchezaji yeyote.
Yeyote inatokea.
Lakini ya Ibrahim Jabbar nafikiri alikuwa provoked wakati anaucheza mpira wa juu, wakati anashuka akapiga kiwiko. Sasa kwenye eneo la kiwiko ni kitu ambacho naweza kusema kwamba mchezaji kama mchezaji alikosea, na bahati nzuri yeye mwenyewe aliomba radhi, lakini unaweza kaikost team unajua.
Aliomba radhi. Kweli.
Kwa hiyo masuala ya viwiko na nini, huwezi jua utampiga mwenzio katika eneo lipi, unaweza kupoteza hata uhai wake.
Eneo gani?
Kwa hiyo Ibrahim Jabbar ilikuwa ni kadi nyekundu, ni kama ya kujitakia tu.
Ya kujitakia mwenyewe.
Sasa japokuwa ameomba radhi kwa sababu ni mchezaji, unaweza kuelewa kwa sababu damu inakuwa imechemka wakati upo uwanjani.
Okay.
So wachezaji sometimes damu ikichemka, maamuzi pia kufikiria mara mbili sometimes wachezaji wengine hawawezi kufikiria mara mbili.
Okay.
Lakini kwa Mligo alicheza tackle from behind. Na ukishindwa kucheza mpira ukacheza ukamkwatua mchezaji, tackle from behind always ni red card.
Ni red card.
Kwa hiyo ilikuwa ni kadi kwa sababu yeye alikuwa anaupigania mpira ambao kusema ukweli mchezaji alikuwa anapasua, alikuwa anaondoka.
Alikuwa anaondoka.
So huwezi jua nini kingefuata iwapo usingeweza kumdhibiti katika mazingira yale.
Nini inatokea?
So kwa hiyo Mligo alicheza kadi nyekundu kwa ajili ya timu.
Ina maana alijitakia mwenyewe.
Sio kwamba alijitakia, namaanisha kwamba kwa sababu alikuwa anaona kuna hatari. Singida sio timu ndogo.
Ndio.
Mchezaji amevuka akaenda mbele, watu wakajiposition vizuri, angetoa pasi ya mwisho, angefunga goli la kusawazisha, story ingekuwa nyingine. Kwa kuna wakati mwingine mchezaji unapewa kadi nyekundu kwa ajili ya timu.
Ingekuwa
Kumbuka tukio la Aishi Manula dhidi ya TRA, kadi nyekundu alikuwa ni mtu wa mwisho. Ile TRA walikuwa wanaenda kufunga bao la pili. Akacheza rafu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya timu, kwa sababu mwisho wa siku ile foul haikuzaa bao, timu ikapata ushindi wa 2-1, Azam wakaondoka na alama 3. Kwa hiyo tunasema kuna kadi nyekundu nyingine mchezaji anajipatia ni kwa sababu ya, yani kwa ajili ya timu.
Yeye unaona kwamba yes anatoka sawa, lakini alichokifanya kimesaidia timu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kuna kadi nyekundu mchezaji anaipata kwa ajili ya timu, atatoka nje lakini timu imefanikiwa kupata sumo. Lakini kuna mwingine anapewa kadi nyekundu unaona kama ni ya kipuuzi na inaweza kuiathiri timu. So kwangu mimi kadi ya mligo nyekundu ni kwa ajili ya timu, kwa sababu mwisho wa siku timu ilikuwa inaenda kushambuliwa na pengine wangeweza kupata bao Singida Black Stars. Kumbuka Luis Suarez fainali za kombe la dunia za 2010 pale South Africa, Ghana dhidi ya Uruguay. Luis Suarez aliuzuia mpira ambao ulikuwa unaenda kambani, mpira ambao ungefanya Uruguay maybe wangeondolewa mashindanoni, lakini Suarez akauzuia mpira akapewa kadi nyekundu. Ghana wakapata penalty, Asamoah Gyan akakosa ile penalty. Alafu baadaye kwenye mikwaju ya penalty Uruguay wakashinda, wakaenda semifinal ya kombe la dunia. Kwa hiyo kuna nyakati mchezaji ana riski kwa ajili ya timu, kwa sababu ule mpira ungevuka ule wa mwanzo ingekuwa tayari yangebadilika.
Ingekuwa tayari mambo yameisha.
Kwa hiyo Suarez alipata kadi nyekundu kwa ajili ya timu na timu ilifanikiwa kwenda mbele kwenye michuano ya kombe la dunia 2010. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna nyakati kadi nyekundu mchezaji anaweza kuipata kwa ajili ya timu, unaielewa, lakini kuna nyakati kadi nyekundu nyingine za kujitakia. Lakini tupongeze teknolojia kwa sababu mwisho wa siku imekuja kusaidia na pengine itaongeza tahadhari kwa wachezaji.
Kwa unataka kuniambia kwamba kadi walizopewa Simba zote tatu ni halali kabisa, hamna mashaka yoyote?
Kwa mujibu wa teknolojia huoni kama wameonewa. Kadi nyekundu zote za halali, zote kadi nyekundu zote halali, na sijaona kiongozi yeyote wa Simba Sports ambaye anapinga zile kadi nyekundu.
Zote tatu. Maana ukiangalia uje kadi iliyopita Magoli alisema kwamba ataandikia bodi ya ligi kuhusiana na swala barua.
Kwa sababu no, yani magoli ya kuwa anamaanisha kupinga zile kadi nyekundu walizopewa.
Ila
Kuna mazingira ambayo nafikiri kwenye namna ya kutafsiri baadhi ya matukio, ndicho ambacho naamini. Hakuzungumzia hizo kadi nyekundu kwamba alikuwa anapinga kadi nyekundu alizozipata. No. Nafikiri kwa sababu mwisho wa siku kila timu ina namna ya kuwasilisha maombi kwa marefari ku review matukio.
ndio
Kwa sababu bahati mbaya sana, unajua moja kitu ambacho Simba na Yanga wanakutana nacho ni kwamba ni timu ambazo zinafuatiliwa zaidi na mashabiki na hata wachambuzi. Sasa kufuatiliwa kwake, matukio ambayo ni hasi kwa upande wao ndio ambayo yanazungumzwa zaidi. Lakini ukigeuza kwa upande wa pili, kuna matukio ambayo na hata wao wanahitaji kutendewa haki. Wanasema mkubwa ni jalala. Simba na Yanga ni kama wakubwa ambao wamekuwa ni jalala.
ni jalala.
So pale ambapo wanapata hiyo favor, watu wanazungumza tofauti. Pale ambapo wanahukumiwa na vile vile watazungumza tofauti. So tusiwafanye Simba na Yanga kama majalala kwa sababu eti wao ni wakubwa. Ukubwa wameutengeneza wao, wametengeneza timu zao vizuri, wamekuwa wakisajili vizuri, wana viongozi wazuri. Sasa kuna nyakati tuwape heshima, na pale ambako wanastahili haki yao wanapaswa kupewa wapewe stahiki zao. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana Simba na Yanga wanaangukia kwenye upande ambao wanaonekana wana kila kitu.
Okay.
Na bahati mbaya hizi ni timu ambazo ni watani wa jadi.
Ndio.
Yaani upande huu ukifanya jambo fulani, upande wa pili unaleta ajenda tofauti kuja kudogosha upande wa pili.
Okay. Wa pili.
The same upande wa pili ukiwa unamtazama upande wa kwanza umefanya kitu fulani, na wenyewe wanakuja na ajenda zao. Kwa hiyo unaona kwamba kuna nyakati, ndio maana nasema kwamba kuna nyakati wanapata goli halali, upande wa pili wanakuja kusema bana hapana.
Wazidi.
Sio umeelewa vizuri. Kadi nyekundu inapatikana na wenyewe wanazusha huku. Kwa hiyo ni timu ambazo bahati mbaya ni kama majalala kwenye ligi kuu. Kwa hiyo upande ambao wanastahili haki yao, kuna nyakati hata wakiidai hiyo haki inaonekana kama wanataka kujiona wao ni special, kitu ambacho naona ni totally wrong. Tunapaswa kuheshimu kwa sababu na wenyewe wamewekeza, wana stahiki zao, wanahitaji kukabidhiwa na wenyewe kulingana na namna ambavyo sheria na utaratibu ulivyo. Kwa hiyo naamini kwa magoli hakuwa anamaanisha kwamba hawakustahili kupewa kadi nyekundu, japokuwa ninaamini kuna masuala mbalimbali ambayo naamini wanazungumza na benchi la ufundi. Kuna vitu sometimes wanatamani kuviaddress ili kuboresha zaidi namna ambavyo wanaweza kutoa haki stahiki kuhusiana na ile teknolojia.
Ukiangalia mashabiki wengi sana wa Simba Kila shabiki unayemkuta yeye analalamika kuhusiana na hii FVS inasema kwamba eti imekuja kuinyonga Simba mazima. Hawajaangalia kwamba labda red card zilikuwa ni sahihi ama vipi. Wao wanakwambia zimekuja kuinyonga Simba. Labda cha kusema kuhusiana na hili swala mashabiki kusema hii FVS ni sahihi.
Nafikiri ni teknolojia mpya, na mimi kwa mashabiki wala sitoshangazwa, kwa sababu siku zote mashabiki wao wa hizi klabu za Kariakoo wanahitaji timu zao zipate matokeo mazuri, iwe kwa kunyonga, iwe kwa kuchinja. Yani wao wanachohitaji timu zao zifanye vizuri.
Matokeo
Yani hata penalty ya uongo wenyewe wanaweza kusema ni penalty ya halali.
ya halali.
Yani kwa shabiki wa Simba nitamuelewa kwa sababu yeye anahitaji timu yake ipate matokeo mazuri. Pale ambapo anaona anapewa kadi nyekundu, hata kama ni halali, shabiki wa Simba baadhi yao, sio wote, wengine wanakubali, lakini baadhi yao ambao wao ni mashabiki unajua mashabiki wa galagala wale.
Mashabiki hao.
Shabiki umwambie chochote kuhusiana na timu yake.
Mashabiki lialia.
Sasa kwa hiyo mwisho wa siku kwa shabiki nachagua kuwaelewa kwa sababu wenyewe wako kwa ajili ya kuona timu yao inapata matokeo mazuri always.
Okay.
So mwisho wa siku wanaotoa ile haki ni waamuzi, wasimamizi wa mpira. Kwa hiyo kwa mashabiki tuache waendelee kubaki kama mashabiki, lakini kwa viongozi naamini wao wanaelewa pale ambapo wanahitaji kuwapa semina wachezaji wao ili waweze kualign na sheria ambazo zilizopo. Wafahamu teknolojia ipo, wafahamu kwamba itaendelea kutumika kwa ajili ya michezo inayofuata, wajue namna ya kupunguza makosa ambayo yanaweza kuwagharimu na kuonyesha kadi nyekundu. Lakini kwa upande wa mashabiki huwezi kuwaambia chochote. Chochote ambacho naweza kuwaambia ni kwamba wanapaswa kufahamu hiyo ni teknolojia ambayo hata wao wamekuwa wakililia kwa muda mrefu, ili kuona waamuzi wanaweza kusimamia vizuri na kuzitafsiri sheria 17. Sasa kama teknolojia imeletwa kwa ajili ya kuona namna ipi tunaweza kuwasaidia waamuzi ili kuja kutupa maamuzi yaliyo sahihi, alafu ghafla bin vu mnaanza kugeuka nyinyi wenyewe mashabiki ambao mlikuwa mnalalamika kwamba kuna timu zinabebwa kwa kupewa magoli ya offside na penalty za uongo uongo.
Ndio.
Sasa imekuja kwa sababu bahati mbaya inakugusa wewe na timu yako, ukaiona teknolojia ni kama haifai. Haipaswi kuwa hivyo. Tunapaswa kuheshimu mamlaka za mpira nchini.
Ndio.
Rais wa TFF Wallace Karia fanya kazi nzuri sana. Anapaswa kuheshimiwa katika ile ambayo amelifanya, japokuwa yuko kwenye majaribio, lakini tunaona sasa hivi itakuwa ni ngumu kuona sasa shirikisho likinyoshwa vidole. Sio umeelewa vizuri?
Nakuelewa hapo.
Hata waamuzi sasa hivi unaona kuna baadhi tu ambao kidogo wanatetereka kwenye kutafsiri baadhi ya matukio, hata kama wanapata hiyo teknolojia kuwasaidia kufanya maamuzi ama kujiridhisha. Wapo waamuzi, umesikia Tatu Malogo amepewa onyo kali baada ya mchezo kati ya Singida na Kagera, au sio?
Wapo.
Lakini pia hata mwamuzi wa jana Ali Mnyepu, kuna baadhi ya matukio yalimshinda. Sasa sijajua bado kuna masuala ya kuwa na hisia, bado anachezesha kwa uoga. Baadhi ya matukio kusema ukweli, Ali Mnyepu mwamuzi wa jana aliumauma.
Kuna moja ya tukio kwenye hayo matukio, kuna moja ya tukio la penalty walilopata Simba. Bila shaka ulilitazama vizuri lile tukio. Lile tukio watu wengi wanalalamika, wanasema haikustahili kuwa penalty, ila mashabiki wa Simba kama ulivyosema kwamba mtu na timu yake hata goli ilikuwa vipi, hata ikiwa vipi, kikubwa apate goli tu. Wewe penalty ulionaje? Ni sahihi ile?
Kwa mtazamo wangu haikuwa penalty.
Ile haikuwa penalty.
Ali Mnyupe licha ya kupata fursa ya kujiridhisha mara mbili, sielewi, labda inawezekana, unajua wao ndio wenye mafunzo zaidi kuliko sisi, lakini bahati mbaya au nzuri, mchezo wa mpira wa miguu mchezo wa wazi, na ndio maana hata makocha huwa wanafukuza tu, huwa tunawachambua hapo, wana kocha fulani, najua sisi hatujasomea kocha moja kwa moja, lakini tunafahamu ABC kuhusu coaching.
Ndio. Kuhusu.
Kwa hiyo ukisema kwamba bwana wewe unamjua Gamondi, wewe ndo Gamondi, wewe si ndo Manqoba. Lakini mwisho wa siku wewe Manqoba anafukuzwa licha ya kwamba yeye ni mwalimu wenye CV ya juu.
Ndio.
Kwa hiyo bahati nzuri mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa opinions, na opinions zinatokana na namna ambavyo wewe unaweza kutafsiri na kujionea mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa kwa mtazamo wangu, penalty ambayo walipewa Simba haikustahili kuwa penalty kwa sababu ulikuwa ni mguso wa kawaida sana ambao walikutana nao mlinzi wa klabu ya Simba Ismail Toure.
Ndio kawaida.
Ni wa kawaida, yani mguso ni wa kawaida, na kama kushikwa mpira sikuona eneo ambalo mpira ulishikwa kwamba ukitafsiri kwamba ni penalti. Kwa hiyo Mnyupe kwangu mimi alinidanganya katika lile.
Alikudanganya pale.
Tena uongo mwingine wa Ali Mnyupe ni tukio la Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Ile ndio ilistahili kuwa penalti. Ile ndio ilistahili kuwa penalti, lakini hakuwapa Simba penalti. Sasa sijajua ni kwamba alienda kujiridhisha baada ya mapumziko, wakamwambia bwana ngoma haya bwana pale itakuwa ndio ifunikwe tuta lile.
Ina maana tuta ilikuwa sio ile pale lilopigwa na nini?
Tuta lilikuwa la Mpanzu.
La Mpanzu.
Angalia vizuri.
Ndio.
Angalia vizuri kwa sababu alikuwa anaenda kumface Metacha Mnata, ndio alikuwa ameshaingia kwenye box, anataka kucut in, mwamba akamkwatua kwa chini.
Mtu akaingia.
Unapata fursa ya kujiridhisha mara mbili, unasema kwamba sio penalti.
Ile itakuwa kwa penalty kabisa.
Yeye ndio ilikuwa ilistahili kuwa penalti. Kama kwenye eneo la kumpa alama za uchezeshaji, naamini kuto kuliamua lile tukio kwa ufasaha linaenda kumpunguzia alama. Naamini katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi penalti ya Ismail Toure haikupaswa kuwa penalti, lakini kwa upande wa Kibisawala ndio ilistahili kuwa penalti halali kabisa.
Halali kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi Ali Mnyupe pamoja na teknolojia kwa namna moja, sio kwa asilimia kubwa, lakini mara nyingi wanasema kwamba matukio tata pale mwamuzi ambapo ana uwezo wa kutafsiri yale matukio ambayo ni tata kwenye mchezo, ndipo ambapo ana score alama nyingi.
Jana kazi ilikuwa kwa upande mwingine.